Sema chuki. Neno lenyewe tu linatisha. Chuki. Chuki. Chuki ni mbaya sana. Inaua. Kabla kukuua kwanza nakupa bonge la depression. Na depression ikisha kupata, kuiondoa,
Hiyo ndio nini kwa lugha ya Kiswahili?
msongo wa mawazo. Ni mbaya sana. Mbaya sana. Mimi nilisha wahi kumchukia mume wangu. Mchukia kabisa. Na alijua namchukia. Halo? Unajua tunazungumza maisha yetu. Tunazungumza nini? Maisha yetu. Na ndio maisha tunayoyaishi kila siku. Sasa ni vizuri tuponyane sisi kwa sisi. Na chuki hii imejaa sana makanisani. Uongo uongo? Halo? Halo? Yaani mchungaji wako akikuona unasali kanisa lingine, chuki inaanza. Alafu tunajiita walokole, tunajiita wana wa Mungu. Mimi sipendi kuitwa mlokole bwana. Mimi ni mwana wa Mungu. Yaani mtoto wake kabisa ambaye nimetimilika katika utimilifu wake. Nachukia kuchukia kwa sababu nilishachukia. Inauma, inaumiza. Unamchukia mtu, unamuumiza, lakini na wewe unaumia ndani. Sio kwamba unapenda, lakini unakuwa huna namna. Ile unasema ngoja nimuonyeshe na namkomesha. Na unaona kabisa mwenzio unamuua, lakini ndio unang'ang'ana pale pale, yani unakanyagia. Sasa sisi wanawake, wewe usiombe mwanamke akakukanyagia chini. Hatunaga huruma ujue. Huruma inakujaga baadaye. Mzee wa Neema pole sana, nitaka kumuua kabisa kabisa kabisa. Tukiwa Tarime. Tukiwa Tarime kwa maneno ya kuambiwa. Niliambiwa, nikayameza, nikayaweka hapa, afu nikatembea nayo na ukawa mzigo kabisa. Wakati huo yuko na shemeji yangu pale Mayala. Mayala, unakumbuka nilivyokukanyagia chini na wewe? Halo? Hapo tumeenda kufanya biashara huko Tarime. Lakini nikaambiwa vitu vigumu sana. Lakini walioniambia ndio walikuwa wanamtaka Siza. Hello, hapo patamu. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine unaweza ukagombanishwa tu na mwenzio kama ufahamu wako hauko sawa na akili zako haziko vizuri. Unaingia mkenge. Nikamchukia mzee wa Neema, nikamchukia Mayala. Yaani kiasi ambacho mpaka yani unamchukia mtu mpaka mpaka humfurahii mpaka harufu yake. Ilishakuta hiyo? Mimi imenikuta. Nikamweka mahali pagumu sana. Mzee wa Neema akila anachoniambia mimi akiingia wala simuelewi. Mzee watu wakataka kupata depression. Sijui alipata, sijui alitaka kupata, maana ulikuwa tu akifungua mlango mzee wa Neema anashtuka. Nilimleta hapa Dar es Salaam mzima mzima. Mzobe mzobe, unajua mzobe mzobe. Kwa chuki ambayo nilipandikizwa. Mayala alikimbia. Wakati ndo tunavua samaki, akaliacha gari huko. Ilikuwa wapi kule kunaitwa? Ushirombo. Akaondoka. Gari akalitelekeza huko. Kitu kinaitwa nini? Chuki. Chuki. Chuki mbaya sana. Mbaya sana. Mzee wa watu nikamleta hapa mzobe mzobe, akatibiwa, akapona, na Tarime akaiona mbaya.
Baki mjini, mimi nikarudi mjini. Maisha akafanya nini? Maisha akaendelea. Lakini nikiwa hapa mjini, hapo katikati kuna kitu kingine tena aliniumiza. Nikashindwa kukibeba. Nikamnyanyapaa nacho hatari. Ndio maana nilizungumza, kuna klipu moja inatembea imeponya watu wengi. Sasa hivi nina simu za wanandoa mpaka nachanganyikiwa, nikasema kumbe huu ni ugonjwa wa kitaifa au wa kidunia.
Ugonjwa mbaya. Ugonjwa mbaya.
Ugonjwa mbaya. Nikatembea nao na nikamwambia kabisa nakuchukia, sikupendi. Lakini ndio maana nilisema mwanaume kazi yako ni kumbembeleza nani? Mwanamke. Sisi ni wepesi sana wa kusamehe. Hata kama kitu gani kigumu kiko hapa, mwanaume kamata hiyo, mbembeleze mkeo. Mbembeleze mkeo. Mke wako atakuachilia na maisha yataenda, baraka zitarudi, amani itarudi na mambo yatakuwa mswano. Mzee wa Neema aligundua hilo. Aliniomba radhi na nilipona. Mpaka leo nimepona, nampenda mzee wa Neema mpaka naugua. Wewe sasa hivi hata uniletee dudu gani silipokei. Yaani hilo litakula na wewe. Never, never and ever. Kwa sababu nimegundua kuna vitu vingine unaletewa sivyo. Na mpaka mtu anakuletea chuki ya namna hiyo ana sababu yake, kipo kitu ndani yake. Ukija kufuatilia baadaye unagundua kwamba ni mchezo mchafu ulikuwa unachezwa. Kwa hiyo wanandoa tuwe makini sana, hasa na marafiki zetu tuliokuwa nao. Ni marafiki jina. Sawa ndugu zangu? Mnanielewa? Mnanielewa? Mtu anaweza kakutengenezea chuki, yani uongo ukawa ukweli na ukweli ukawa uongo, na akausimamia hapo na akatembea nao hapo, na ukaonekana ule uongo ni ukweli. Tujitahidi ndugu zangu kuacha kutengenezeana shoti zisizokuwa na maana, na ndio kilichopo sasa hivi. Upendo haupo kabisa, upendo umepoa, haupo, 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 haupo. Na kama upendo haupo, kutengenezea shoti ndio zipo za kumwaga na ndio zimejaa sasa hivi. Ndugu kwa ndugu wanagombana, marafiki kwa marafiki wanagombana, baba na mtoto wanagombana, mke na mume wanagombana, familia zimesambaratika, hazielewani zenyewe kwa zenyewe, zinatengenezeana shoti humo ndani. Kila mtu anamuona mwenzie mbaya, kila mtu anakaa na mwenzie mbali. Kama unakaa na ndugu yako mbali, hao wa nje utakaaje nao? Ina maana hizi chuki zikisha kuwepo ndani, haziishi ndani, zinakwenda mpaka kwenye makazi yetu, zinakwenda mpaka kwenye makanisa. Chuki jamani, chuki ni ugonjwa mmoja hatari sana ambao hautibiki, na mwisho wa chuki ni depression, na ukishapata depression imekula kwako. Tuhakikishe ndugu zangu tunasameheana. Samehe. Tulipoambiwa tusamehe 7 mara 70, huwezi kumkosea ndugu yako, rafiki yako, mume wako, mke wako kwa siku mara 70. Huwezi. Ambapo 7 mara 70 inakuwa ngapi? Halo, wasome mko hapo? Eh? Unaweza kumkosea kwa siku mara 490? 400? Ndio, unaweza kwa siku kumkosea mara 490, mara 490? Haiwezekani. Tusikubali kukaa hapo. Ili ni gonjwa moja hatari sana ambalo halitibiki. Magonjwa mengine yote yanatibika, Lakini chuki haitibiki. So tufike mahali hapo ulipo, una ndugu yako, una mke wako, una mume wako, umemchukia, hebu naomba mwachilie. Inawezekana. Inawezekana. Hakuna mtu ambaye anaweza kukulazimisha umpende Siza, hayupo. Ila yupo mtu anaweza kukulazimisha umchukie Siza na unafanya. Sasa basi na hiyo iwe rahisi, nikikulazimisha mpende, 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 we mpende tu ili we uweze kuishi. Hello? Sisi tunapenda kuishi ndugu zangu, tunapenda kuishi. Chukia chuki, ikatae, nayo itakukataa na itakukimbia. Sawa ndugu zangu, sawa ndugu zangu, tuko pamoja. Wanandoa tupo, tupo. Maana mimi mponyaji sana wa ndoa. Wakina mama tusiwakanyagie sana waume zetu chini. Tena mimi nakumbuka kipindi hicho, na sisi wanawake tuna kitu kimoja, hasa tunapomuona mwanaume hana kazi, pale ndio sisi tunatakaga kuleta udume ndani ya nyumba. Unamuua mme wako, unamuona, mimi nakwambia, unamuua kabisa, unamuona. Kuna kipindi nilipita pagumu sana na mzee wa Neema. Uzuri Mayala yupo hapa shahidi. Pagumu sana, pagumu mno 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 mno. Lakini kipindi kile mimi ndipo nilipoonyesha nguvu ya upendo kwa mume wangu, kwa sababu niliona kuna kitu nilijaribu kukifanya, nikaona jinsi huyu baba alivyoumia, niliona na nilikuwa nampoteza, lakini nilibadilika mwenyewe, nikampenda, nikamuelewa, nikamkubali. Tusiwaue waume zetu eti kwa sababu wao kipindi fulani walikuwa wana kazi nzuri, baadaye mambo yakaja yakabadilika, mama ukafika mahali wewe ndio ukaweza sasa kuendesha familia, sasa ukamuona baba sio. Hapana. Ila na wakina baba pia, wakati mnapokuwa na nyinyi na shughuli zenu nzuri, muangalie pia namna ya kuenenda na sisi. Sisi tuna malipizi mabaya. Halo? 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 Yes, tunachotakiwa ili tumalize uzee wetu vizuri, kwa sababu sisi tunaviziaga uzeeni, fainali yetu iko pale. Wapendeni wake zenu, wajalini wake zenu, muone ndo sehemu ya maisha yako. Mchukue huyo ndio rafiki yako, mchukue huyo ndio mshauri wako, mchukue huyo ndio kila kitu kwako. Lakini pia na wakina mama tunajua mnawapenda watoto wenu wa kiume. Hakikisha ndoa ya mtoto wako wa kiume unailinda kwa gharama yoyote. Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wa kwako. Unavyompenda mtoto wako wa kiume, mpende na mtoto wako wa kike aliyekuletea katika maisha yake. Hizi ndio kesi ambazo ninazipata sana za kwamba wamama wengi wanavunja ndoa za watoto wao wa kiume. Sio sawa. Sio sawa. Wewe ya kwako ilivunjwa na nani, mama mwenzangu, mzazi mwenzangu? Na ya kwako ilivunjwa na nani? Tuwalee watoto katika njia iwapasayo na wao hawataiacha. Kwa hiyo kwenye ndoa zao tujitahidi, tusimame kwenye ndoa zao kuhakikisha na wao wanatengeneza vizazi bora vya baadaye. Halo, tupo hapo? Tupo hapo. Tusipande chuki wa kina mama kwa watoto wetu wa kiume kuhakikisha ndoa zao hazipo sawa. Hapana, hapana. Ndio maana leo tunatengeneza mabomu mengi tu ya kutosha kabisa. Haya mabomu tumeyatengeneza sisi wazazi, alafu tunabaki tunaanza kulaumu watoto. Hukusimama vizuri kwa mtoto wako. Chuki, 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 chuki. No, chuki hapana. Nafikiri mmenielewa.
Endelea kufundishana taratibu, nikiangalia muda sio rafiki kwa leo, naona niishie hapa, ila niruhusu kama kuna swali moja lipo, nikuruhusu uulize swali. Kuna mwenye swali? Hakuna. Ni kwamba wote mmeelewa, si ndio? Si ndio? Yes, tusikubali chuki. Kataa chuki, ondoa chuki. Yule unayemchukia msamee, mwachilie, mpende, kamkumbatie, mtamkie, ninakupenda, nimekusamehe, naomba yaishe, tuanze upya.